Zangu wa Kwale, yaani saa 1 Deputy President wa Kenya ametoka na mvua Nairobi. Tumeangalia zile picha za asubuhi, tumeangalia zile picha za asubuhi kutoka Nairobi, kulikuwa ni mvua, na umefika Kwale saa 1 na umefika Shimoni. Hiyo umetuheshimisha kama Wakenya. Yaani sisi kama Wakenya tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ako na msaidizi, yaani ako na mtu wa mkono wa nguvu, ama mwasemaje? Kindiki ni fire si fire? Ni tolwa si tolwa? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunashukuru kwa vile ambavyo serikali hii ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto imeweza kuangalia wale ambao wanaangalia bahari, wale ambao uchumi wao unategemea bahari, kwa sababu masuala yote haya yana boost masuala ya bahari. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka tushukuru na tuseme tutaendelea kusimama pamoja na serikali ili tuweze kuendelea kunufaika. Wale ambao wanapiga kelele wapige huko kwa sababu walitosheka. Sisi bado tunataka kuendelea kufaidi katika serikali. Angalia tu leo hii, saa hizi hawa vijana wote wasingekuwa katika huu mjengo, wangekuwa wako wapi? Hii tayari ni opportunity, na mjengo si mmoja ndani ya kaunti hii ambayo inaendelea serikali ya kitaifa. Kuna structures nyingi ambazo zinaendelea. Kuna vijana wengi zaidi ya hawa wako katika zile structure nyingine ama mijengo mingine ambayo inaendelea. Hii ni kumaanisha ile inaitwanga bottom up inaendelea ama iendelee? Kazi zipo ama zipo? Kazi alafu pesa, pesa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana. Na unajua unanipatia challenge kama mwanafunzi wako. Kama mwalimu saa 1 amefika Kwale, ameamka saa ngapi? Sasa na mimi kama mwanafunzi inabidi na mimi ni up my game. Asante sana, na nishukuru pia Mheshimiwa Chiforomodo hayuko na sisi hapa, yuko pale Lungalunga kwa sababu ana host naibu wa rais. Kwa hivyo pia mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge Chiforomodo. Mmepokea salamu za Chiforomodo?
Chiforomodo,
Ni tutam kwa Chiforomodo, si tutam?
Tutam, tutam.
Asanteni sana, na Mwaduga pia ni tutam.
Sema kitu MCA. Sema kitu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gavana wangu wa nguvu na ndugu zangu matajiri wa hapa Pongwe Kikoneni. Hamjambo? Mimi sitaki kuwa mrefu Mheshimiwa Naibu.